Moving on, Changamwe Member of Parliament Omar Mwinyi has called for concerted efforts among education stakeholders to ensure a 100% transition at all education levels and improved school performance in national examinations. Speaking during a consultative meeting with education stakeholders, Mwinyi urged head teachers to support the government's directive by not sending students home over unpaid fee. He encouraged school boards of management to explore alternative ways to address financial gaps in schools, emphasizing that keeping children in school will empower them to transform their lives and those of their families.
Mambo na crime inaongezeka kwa sababu watoto wetu wameingia kwa magangs, na watu unakuta ya kwamba wazazi hawajui watoto wako wapi. Usiku wa manane mtoto bado ako kwa gang.
Ukiangalia katika society yetu, kama katika jamii yetu, wengi ni watu ambao hawajiwezi kifedha, na kama hawajiwezi kifedha, sasa ni lazima tutafute mbinu mbadala ili tushirikiane na hizi BOM na mashule tuweze kuona ni wapi tunaweza kuchangia sisi kama viongozi, watoto wabaki shule. Sisi tutafute yale matakwa ama mahitaji mengine ambayo yanahitajika kumfanya yule mtoto aweze kupata elimu pale shuleni.
Wakati we are considering ku bring on board wazazi, to bring on board pia watoto pia, they have their own say on this issue pia. Ndio watueleze from the horse's mouth pia kwa nini saa ingine inachangiwa wao kwenda kukataa pengine maswala na shule.
And that's how we wrap up today's edition of Weekend at 1. That's the very latest in terms of news making headlines. I'm Jesse Rogers. Our sign language interpreter is Damien Evans. Have yourself a good afternoon.